Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa tarakana 'ala al-mahjati al-bayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Safari yetu bado inaendelea ya uhisani wa kusaidiana kuhusu swala zima la kuibadilisha jamii, na rekodi zilizopita tumezungumza kwamba harakati za kubadilisha jamii kuna njia mbili. Kuna njia ya kubadilisha jamii kwa lengo la kujenga au njia ya kubadilisha jamii kwa lengo la kuhujumu. Na tukawa tumekushauri kwamba usijeshirikiana na yeyote kwa ajili ya kuhujumu jamii, bali shikamana na yeyote yule ambaye analeta mabadiliko kwa ajili ya kujenga jamii. Maana kufanya hivyo utakwenda kukutana na Mola wako kesho kiamani, Mola wako kakuridhia kwa yale uliyofanya duniani, na kinyume chake utakwenda kukutana na Mola wako, Mola wako kakughadhibikia. Sasa sijui ikiwa hali ndio hiyo, ni lipi hasa utalomweleza wewe? Mbali na hiyo, hapa hapa duniani wanajamii pia hawatofurahia uwahujumu. Hapana, hakuna mtu ambaye aweza kukubali ahujumiwe. Kwa hiyo bila shaka watatafuta namna ya kupambana na wewe, na kinyume chake wakiona kwamba wewe ni mjenzi wa jamii, bila shaka watakupatia mkono, watashirikiana na wewe. Kwa hiyo tunaendelea kuwahutubia wanasiasa, tunaendelea kuwahutubia wakuu wa vitengo tofauti vya kidini, tunaendelea kuwahutubia wanaharakati wote nchini wenye malengo ya kujenga, tunaendelea kuwahutubia wanafunzi walioko duniani na kuwaeleza kwamba swala la ujenzi wa jamii linawasubiri kwa hali yoyote iwayo, na safari yao ya kwenda masomoni ni kwa ajili ya wao kwenda kujiandaa wapate nyenzo zitazokuja kuwasaidia katika swala zima la kuijenga jamii. Hivyo huko waliko wanafunzi wasijisahau. Tunaendelea na pointi zetu ambazo tulikuwa tunazungumzia katika rekodi yetu ya mwisho iliyopita. Tulikuwa tunazungumzia factors, sababu ambazo kwamba zaweza kutusaidia moja kwa moja kuyafikia mabadiliko bila kuchelewa. Tumeshazungumzia factors kadhaa. Sasa hivi tunaendelea na factors zenyewe. Siku iliyopita tulikoma kwenye factor ya 15, nao ni innovation, ubunifu. Kuanzia factor ya mwanzo mpaka ya 15 zote zimeshashereheshwa. Kwa hiyo tunaendelea na ya 16, influence, nufudh. Hii influence inamlazimu mwanaharakati, inamlazimu msimamizi wa harakati nzima kwa ajili ya mabadiliko ya jamii awe ana power, awe ana uwezo wa kuwashawishi watu. Uwezo wa kuwashawishi watu utatokana na zile sifa tulizozungumzia katika rekodi zilizopita kwamba inabidi azipambe nazo. Kwa hiyo ni wajibu wako kuzirejea sifa zile. Tumeshazieleza vipi mtu anaweza akajipamba na sifa hizo kwa ajili ya kuwashawishi wanajamii wapate kuitikia wito wa mabadiliko anayotarajia kuyafanya Katika jamii. Na lazima aelewe kwamba lau kama hatakuwa na power na uwezo wa kuwashawishi wanajamii, basi mabadiliko hayatofikiwa. Maana jambo linalotarajiwa kuhusu mabadiliko, hawatarajii watu mabadiliko kutoka mikononi au kutokana na juhudi ya watu wa nje ya jamii, bali wanajamii wenyewe wao ndio ambao kwamba wanaposhawishika wanafikia hatima ya kuamua, na baada ya kuchukua uamuzi wakakushanya nguvu zao kwa ajili ya kusukuma gurudumu la kuyaendea mabadiliko na maendeleo yao. Hivyo inamlazimu mwanaharakati mkuu wa vitengo, mkuu wa harakati za kubadilisha jamii awe ana uwezo mkubwa wa kuwashawishi wanajamii. Maana kama hakuwashawishi wanajamii na kuwakinaisha kuhusu swala zima la mabadiliko ya jamii, aweza akajikuta badala ya kuwa ni wasaidizi kuhusu kufikia mabadiliko hayo, aweza akajikuta wakawa wanamhujumia yeye sasa. Kwa hiyo ipo haja kuwa mtu na uwezo huo wa kushawishi wanajamii kwa ajili ya kukabiliana na swala zima la ukosefu wa maendeleo. Tunaingia katika nukta ya 17. Nukta ya 17 inahusu time frame. Tukizungumza time frame ni ule muda ambao kwamba umekisiwa na wanamkakati kwamba mfano tutapoanza harakati zetu za ajili ya kubadilisha jamii, tutahesabu miaka 5 tuwe tumemaliza swala zima na kufikia nini mabadiliko tarajiwa, au pengine waweza wakaweka plani yao ya miaka 10 au zaidi. Hii ndio time frame, lazima izingatiwe sana, na upo ulazima kwamba mabadiliko yaliyotarajiwa lazima yamalize katika time frame ambayo iliyokusudiwa. Maana ikiwa ni tofauti na hapo, itawalazimu watu tena kuingia gharama nyingine, kutafuta vifaa tena zaidi, kuingia gharama za kimali na mambo kama hayo. Kwa hiyo lazima tenda zinazofanywa kila leo kwa ajili ya kuyaendelea mabadiliko ya jamii mbio, watu wao wanahakikisha kwamba kazi za kila leo, mkakati wa kila leo unafikia hatima yake, ili wasijechelewesha au kuzidisha time frame. Tunaingia katika pointi ya 18, na hii ni pointi muhimu sana. Lazima kila mmoja katika wanajamii au kila mmoja katika watu watarajiwa wa mabadiliko au anaizingatia ridhaa. Lazima ipatikane ridhaa ya wanajamii. Kitu ambacho tunachotaka kukuhusia sasa hivi ni kwamba inapokujia fikra ya kuwatanabaisha watu kuhusu maendeleo yao, kuhusu mabadiliko ambayo kwamba yanahitajika ili wafikie hali fulani, watoke hali moja kwenda hali nyingine, lazima uzingatie swala la kuwashawishi wanajamii waridhie hizo harakati za mabadiliko tarajiwa uliokuja nayo. Maana kama hawakuridhia ni tatizo kubwa. Tatizo lenyewe litatokeza kivipi? Wewe mwenyewe kisia, unapowajia watu kuwaeleza kwamba kuna kadha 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 kadha, mambo haya lazima tuyaende mbio, hayapo kwa ajili ya maslahi ya jamii, na jamii imerudi nyuma kutokana na mambo hayo.
Sasa kama wanajamii hawakuridhia kuhusu yale mambo unayoyazungumza, basi uhakikishe kwamba moja kwa moja wao watakuwa wako dhidi ya fikra nzima uliyokuja nayo. Hivyo sasa inakulazimu uzingatie swala la focusing pointi zako ambazo utafocus. Unapofocus katika pointi kwamba nayo inahitaji mabadiliko, hakikisha kwamba utapata ridhaa ya wanajamii. Maana kila ridhaa ya wanajamii inapopatikana, uhalisia wa kufikia mabadiliko tarajiwa ndio unakuwa una uwezekano mkubwa, vinginevyo huwezi kufanikiwa. Hii pointi ya 18 ni pointi muhimu kuliko pointi zote zilizotangulia. Ni pointi muhimu sana kuliko pointi zote zilizotangulia. Kwa nini? Maana kuanzia pointi ya kwanza mpaka pointi ya 17 zote ni systemic factors. Kitu gani ninachomaanisha nikisema systemic factors? Ni kwamba zinategemeana. Hakuna moja ya pointi hizi iliyokuwa inajitegemea haiathiriki na pointi nyingine, kiasi ambacho kwamba pointi nyingine ikiingia udhaifu, pointi nyingine zote zitadhoofika pia. Tofauti na pointi ya ridhaa. Hii pointi ya ridhaa inajitegemea kabisa kabisa, maana yamhusu tu yule mtarajiwa anayetaka kuletewa mabadiliko. Ama pointi nyingine zinawahusu hawa wenye kutaka kuja na mabadiliko. Kwa hiyo ipo haja kukinaishwa huyu mtarajiwa anayetaka kuletewa mabadiliko au ni mwenye kuridhia. Kwa hiyo hii pointi ya ridhaa ni pointi muhimu sana kuliko pointi zilizotangulia, maana pointi zilizotangulia zote zategemeana kiasi ambacho kwamba huwezi ukatarajia upate mabadiliko lau kwamba itatokeza baina ya flexibility ya system uliyoiweka kwa ajili ya kuleta mabadiliko, pakawa hapana uwiano na hali nzima ya community structure, ni ngumu sana, na hali kadhalika. Kwa hiyo tunaendelea na pointi ambazo kwamba tulizokuwa tumezikusudia ni hizo 18. Ni factors muhimu sana ambazo zitatusaidia katika gurudumu zima la kuyafikia mabadiliko, na kila mmoja lazima aelewe kwamba hiyo time frame ilivyokusudiwa na ile uharaka kama tulivyokuwa tumeufahamisha katika pointi zilizopita, kila mmoja aelewe kwamba zina uhusiano mkubwa na hakuna pointi iliyokuwa haina uhusiano na pointi nyingine. Na itapopatikana uwiano wa hizi pointi, unapopatikana uwiano wa hizi pointi baada pia ya ridhaa ya wanajamii, basi hapo mnakuwa mmeshapata nguvu ya kuyaendea mabadiliko, na kila mmoja katika jamii atakuwa ni mwenye kutoa mchango wake ili mabadiliko yafikiwe. Hivyo sasa tena naomba tena kugusia swala la ridhaa, asije mmoja wetu kuja na mambo ambayo wanajamii hawatoyaridhia. Hivyo sasa lazima mtu anapofanya plani ya kuleta mabadiliko azingatie challenge ambazo kwamba zaweza zikamjia, na challenge ambazo zitazomjia zitamjia katika njia moja tu, njia ya kwamba hakupata ridhaa katika baadhi ya pointi ambazo kwamba raia au wanajamii walikuwa wanazitarajia. Kutokana na haya yaliyotangulia, inatulazimu kuelewa kwamba mabadiliko ya ujenzi wa jamii Na ya jumla jamala kuhusu nidhamu au structure maalumu, hapana budi watu wawashawishi wanajamii husika na wazingatie hizi factors ambazo kwamba zinakuwa ni sababu za moja kwa moja watu kufikia mabadiliko husika. Hivyo hizi factors ambazo tulikuwa tumezizungumzia ni factors ambazo kwamba zikikosekana mabadiliko hawezi yakafikiwa, na kama yatatokeza mabadiliko watu wakidhani ni mabadiliko, basi waelewe kwamba hawakuingia katika mabadiliko ya ujenzi, bali wameingia katika mabadiliko ya uhujumu. Ingawa pengine kwa muda huo walionao waweza wasielewe ni aina gani ya mabadiliko wanayoyaelekea, lakini baada ya muda watakuja baini wazi kwamba mabadiliko waliokuwa wakiyaendea siyo ya ujenzi, bali ni ya uhujumu. Tunaendelea. Lazima tuzingatie kwamba mila na tamaduni ya jamii husika ikiwa imejenga kwa misingi ya heshima, basi ni rahisi sana watu kuyaendea mabadiliko na wakayafikia. Maana kuyafikia mabadiliko kunategemea na jamii moja hadi jamii nyingine. Lau kama tutachukua mfano wa jamii zilizoendelea za nchi zilizopata maendeleo, ni kwamba kutokana na misingi ya mila na tamaduni walizojiwekea wao, mila na tamaduni walizojiwekea wao, watu hawa kufikia mabadiliko inakuwa ni rahisi sana. Maana mfano hawa wenzetu walioendelea wana swala la kuzingatia miadi, ndio tamaduni zao. Swala la kuzingatia miadi, kitu kilichopangwa kinafanywa kama kilivyopangwa bila kuweka mabadiliko yoyote. Na lau mabadiliko yatatokeza, basi kila muhusika wa jambo lazima ataarifiwa kwamba kuna mabadiliko tunatarajia tuyafanye katika tenda nzima tuliyokuwa tumeiandaa. Tofauti na nchi hizi ambazo ziko katika njia ya kuelekea yaliko maendeleo, ni kwamba aweza akatokeza mmoja katika wasimamizi wa jambo akachukua uamuzi yeye binafsi, kama yeye akachukua uamuzi binafsi bila hata kuwashirikisha wenziwe. Kwa hiyo wenziwe wataendelea kuwa na hiyo fikra na kufikiria kwamba lililopangwa ni lile lile, kumbe maskini kuna mabadiliko. Sasa tizama, tulizungumza kwamba katika systemic change lazima watu wazingatie area kuwa ni kubwa kiasi ambacho kwamba walioko kaskazini anapobadilisha huyo aliyoko kusini bila kushauriana nao, wanakuwa hawajui kinachoendelea kusini. Hatima yake baada ya muda watakuja kugundua kwamba wafanya jambo jengine na yule aliyoko kusini afanya jambo jengine. Sasa hapo hivyo ndio tunatarajia tuyafikie mabadiliko. Kwa njia hizo hatuwezi katu katu kuyafikia mabadiliko kamwe. Ndio maana tukakueleza kwamba misingi madhubuti iliyojengwa ndani ya jamii ni chanzo kizuri tu cha watu kuelewa ni jinsi gani na kiasi gani cha mabadiliko watafanikiwa.
Nikikueleza au nikitoa mfano wa nchi zilizoendelea, sijakueleza kwamba tena uathirike nao katika jambo lolote. Hapana. Elewa kwamba hata hili swala la miadi yao kwamba wakikubaliana jambo ndio wameshakubaliana, swala hili wamelitoa katika tamaduni za Kiislamu. Uislamu ulipowajia Ufaransa, Uislamu ulipowajia Spain, hapo ndio walipoiga Waislamu wanafanya nini. Maskini Waislamu wakaacha jambo tarajiwa ambalo litawasaidia, wakayafanya yao ya matamanivu wa nafsi na kuvunja miadi. Wenzao wa magharibi wakasoma kutokana na mafanikio waliokuwa wamefikia Waislamu, na wakawa wamehamisha hizo habari katika jamii zao. Kwa hiyo nakuomba uelewe kwamba nilivyokueleza swala la jamii za nchi zilizoendelea, sikukueleza tena tuwaige na tukaacha zetu tamaduni za dini yetu. Hapana, maana wanayo ya kupa na ya kujaa hayatufai. Na ukumbuke katika rekodi zilizotangulia tayari tumeshatanguliza swala la kwamba ndani ya community, pamoja na kwamba watu wanakuwa wanahitaji nini mabadiliko, kuna vitu vinaitwa variables na vingine vinaitwa constants. Variables ni jambo la kawaida zibadilike, na constants zitaachwa kama zilivyo, haziwezi zikabadilika. Ndio maana nikakuasa, ndio maana nikakukumbusha swala la kuiga, usije ukawaiga wa magharibi kwa kila unachokiona. Maana kama tunavyowaelewa mitaani hapa, wapita wamevaa nguo sizo, nguo zile zinazovaliwa chumbani ndio ambazo wanatoka nazo barabarani tunavyowaona. Kaa makini, hatukuambia uwaige katika haya. Tunachokukumbusha wewe kwamba waige katika yale ambayo ni ya asili yako wewe Muislamu. Waliokutangulia wameyawacha wakakurithisha mila fulani ambazo kwamba zimekupelekea mpaka ukayakosa maendeleo, na urudi katika walioyarithi wale ambao sio Waislamu hadi leo wamefikia katika swala la maendeleo yao. Itafika time tutazungumzia maendeleo ya Uislamu yalikuwaje kuanzia katika tamaduni za Kiiraki za hapo awali. Hivi sasa tunaendelea na yale tuliyokuwa tukiyazungumzia. Tuelewe kwamba jamii kila inapokuwa na misingi madhubuti kuhusu kuheshimu walilokubaliana nalo wanajamii, basi panakuwa pana umadhubuti na wepesi wa watu kuyafikia mabadiliko. Hivyo utapoitwa pahala kwa ajili ya kwenda kuhudhuria labda kikao cha mkakati ya mabadiliko fulani katika jamii, kuwa mwepesi wa kuuliza maswala, ikitokeza baadhi ya mambo kuyaelewa, badala ya kukaa kimya. Ikafika wakati wa utendaji usitende, au ukatenda unavyotaka wewe, sio mlivyokubaliana, utapata hasara mbili. Hasara ya kwanza ni kwamba utaona tija yake hapa hapa duniani, utaendelea kuwa nyuma kimaendeleo, Na hasara ya pili, kesho Mola wako ataenda kukuuliza kwa nini ukawahalifu wenzako. Hapa ndipo utapoelewa kwamba kuna tofauti baina ya jamii ya nchi zetu zinazoelekea yaliko maendeleo na baina ya nchi ambazo kwamba tayari zimeshaendelea. Tofauti iliyoko ni ipi? Ni kwamba aliyoko nchi miongoni mwa nchi ambazo kwamba hazikuendelea, ajili ya mashaka ya maisha, ugumu wa kupata tonge la kula, basi aweza akajikuta anachokifikiria yeye hafikirii masafa zaidi ya urefu wa pua yake, afikiria atachokipata leo. Hivyo habari hizi zaweza zikampelekea hata baada ya mikakati, na mikakati ameielewa kwamba kweli hii mikakati itafikisha pahala pazuri, hata baada ya kuelewa mikakati yake yeye, mikakati hiyo, kuelewa kwake mikakati hiyo, aweza akajikuta akavunja miadi, akavunja makubaliano kwa ajili ya tonge. Hebu kumbukeni mifano tuliyoitoa katika ripoti zilizopita kuhusu Japani, mifano tuliyoitoa katika rekodi zilizopita kuhusu Korea, mifano tuliyoitoa kuhusu China. Watu hao walifunga vibwebwe wakakubali kulala njaa leo na kesho na kesho kutwa kwa ajili ya kunufaisha vizazi vijavyo baada ya wao kufa. Maana inabidi uamuzi, na watu hawawezi wakafikia mabadiliko mpaka waamue. Kwa hiyo ikibidi mabadiliko haya yaje yapatikane baada ya miaka 40 ijayo, ina maana mimi na wewe kumbe sio wafaidi wa mabadiliko tarajiwa, ingawa mimi na wewe ndio ambao kwamba tunataka kuyasimamisha, ingawa mimi na wewe mabadiliko yote yatutegemea sisi. Sasa kama hatutoweka swala la maslahi ya vizazi vyetu tukayaweka mbele, basi tuhakikishe waliotutangulia tunajua kwamba wameishi maisha mazito magumu yasiyokuwa na mabadiliko ya maendeleo, na sisi wenyewe twaishi maisha magumu mazito, hatujui tujipapatue vipi. Hivyo hivyo kama hatukuzingatia maslahi ya vizazi vijavyo baada yetu, ni kwamba tutarithishana hali ya dhiki baada ya dhiki, dhiki baada ya dhiki, hadi kije kitokeze kizazi ambacho kwamba kitakubali kulala njaa leo, kulala njaa kesho, kulala njaa kesho kutwa, kwa ajili ya karne mbili tatu zitazokuja baada yao. Hawa jamaa wanaoishi katika hizi nchi zilizoendelea tayari, wao wana mkakati ambao kwamba mimi na wewe pengine tusiuweze, ingawa baina yetu wapo ambao wanaumudu mkakati ambao kwamba anatoa chake anaekeza kwa ajili ya matunda atakuja kuyaona kama atakuwa hai baada ya miaka 20,